Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri popote pale ulipo. Huko Tanzania wameamua Mama Samia lazima apelekwe spidi ya 250, yaani atakula lakini haitakuwa rahisi. Sasa acha nikupe taarifa. Tanzania's 2025 general election has drawn global outrage after verified footage revealed police shooting at unarmed civilians. The BBC authenticated videos using satellite imagery and eyewitness accounts confirming that the hundreds of young people were killed during protests that followed the October 29 vote. President Samia Suluhu was declared winner with 98% of the vote, a result clouded by allegations of state repression. During the election period, authorities shut down internet access and barred international media, tightening control as demonstrations spread across Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, and Sinza. The videos deemed credible by BBC Swahili show women chased and shot by armed officers. Hospitals reported being overwhelmed by casualties, while bodies were allegedly removed to undisclosed locations. Families searching for loved ones described harrowing experiences of visiting police stations and hospitals without answers. Opposition figures claim at least 700 people were killed, a figure the government has denied. Yet eyewitness testimonies and hospital staff accounts suggest the toll may be far higher. One source told the BBC that a relative was shot while fetching food, with the police later seizing the body. UN Human Rights Chief Volker Turk condemned the crackdown, urging Tanzania authorities to disclose the fate of missing persons and return bodies for dignified burials. He warned that reports of security forces concealing evidence point to a possible massacre. The tragedy has also touched families beyond Tanzania's borders. A Kenyan family is still searching for the body of John Ogutu, a teacher killed in Dar es Salaam. His remains were registered at Mwananyamala Hospital but later disappeared, deepening grief and suspicion. As international pressure mounts, the silence from Tanzania authorities continues to fuel fears that the scale of the killings is far worse than acknowledged. Sasa huko Tanzania inaonekana mambo ni mengi mzee. Yaani hata kwenye mochari watu walienda wakapeleka miili na familia ikienda kutafuta mwili haipati, yani haipatikani miili yenyewe, sio ndio imechukuliwa au ndio imepelekwa wapi. Then kulikuwa na hizo stories za hizo graves ambazo zilikuwa zinachimbwa sijui wapi huko, eti watu walikuwa wanapelekwa pelekwa. So yani hapa mambo ni mengi sana, yani mambo ni mengi sana and inaonekana mengi yalitokea. Wachana na haya ambayo tunayazungumza, ni kama kuna mengine ambayo watu hawajajua tu kitu ambacho kilitokea, na ndio maana mimi nilisema hapa hii tabia ya sijui Tanzania sijui na Mama Samia sijui sometimes shut down sijui internet sijui nini sijui vyombo vya habari visifanye nini, hawana uhuru, inafanyaga watu wafanye vitu vya kijinga kijinga sana, by the way, vitu ambavyo havifai kabisa. But again, unapowapa watu uhuru hata media kufanya coverage, trust me, hata maafisa wa polisi wanakuwa makini sana. You can imagine how maafisa wa polisi wa Kenya hao, kama tungekuwa hakuna media, wewe unajua wangekuwa wanafanya nini watu au wanafanya nini watu? Heri hata hiyo media iwe iko hivyo, internet ipo, hakuna kuzima internet. Heri ikuwe hivyo, watakuwa makini kwa sababu hujui nani anakurecord, nani anakuona. Lakini you can imagine a police officer ambaye ana operate na hakuna media, hakuna internet, hakuna. Wewe unafikiria na ni nini anafikiria yeye? Sipiga huo tu, hao watu wanatuchelewesha, wanatuchokoza, wanatuchelewesha na mambo kama haya. So mambo ni mengi sana ambayo yalitokea Tanzania and bado hadi siku zinavyozidi kuendelea mambo mapya yanaendelea kujitokeza, na I think dunia itashangaa sana hivi vitu ambavyo vinafichwa na serikali ya Tanzania. Wao wameshaanza cooperate, lakini mambo bado yanapelekwa spidi sana. Ukweli hapa unaendelea kujulikana. Anyway, kabla hata sijaendelea sana, hii ni video ambayo nataka iwafikie familia ya Double Updates ama Team Double Updates na mgeni yeyote ambaye anatamani kuungana na sisi hapa kwa kitu ambacho waga tunakifanya each and every month. Watoto yatima na watoto walemavu huwaga tunashikana, tunakuja pamoja, Tunatoa kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunafanya kitu ambacho tunaweza tukafanya, then inakuwa sawa. Kwa hiyo this time round au mwezi huu, hii ndo project ambayo tunayo. Kwa hiyo tazama, alafu ndo tuendelee. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for a longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you will see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on But this time on, when things are not okay, I always call Brian, he comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity. As serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Mm. Mm. Yeah, sure. Mm. Mm. Very true. Very true. Very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri.
Mm-hmm.
Yeah, asanteni.
Very true. Very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Niseme asante kwa kila mtu ambaye ameshajitolea, ameshajinyima na kusema bana, watoto wacha wapate hata kama ni sabuni, wapate kama ni sukari, wapate kama ni unga ya uji. Mimi nawashukuru sana kila mtu ambaye amejitolea, lakini pia kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine na wanaweza wakafanya kitu, there is no problem. Kuna mara mbili ya namna ambavyo mtu anaweza akafanya hapa. Kwa wale ambao wako mbali, details ndio hizo hapo nyuma, lakini kwa wale ambao wako karibu, and I'm talking about within Nairobi, or wale ambao wako mbali but wanaweza tumana, there is no problem. Ingia supermarket yoyote, duka yoyote, nunua chochote tu ambacho unaweza ukanunua, sukari, mafuta ya kupika, chochote tu ambacho wewe unaweza ukanunua, then nitumie, nipigie, nitakuja kuchukua, then tutaweka pamoja, then tuwapelekee watoto hawa, then naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So tukimalizana na Mama Samia, I think Tanzania imejifunza and sometimes pia washukuru Mungu kwa sababu hivi vitu hawangekuwa wanavijua kwamba naye internet ikizimwa matokeo yanakuwaga ni kama haya. Vyombo vya habari visiporuhusiwa kupeperusha taarifa na vitu kama hivyo, haya ndio yanakuwa ni matokeo. Umenipata? So kuna vitu vingi sana ambavyo nahisi vilichangia tabia hizo ambazo mliziona kutoka kwa maafisa wa polisi wa Tanzania. Nyewe wenyewe mnaona, and ni kitu ambacho naweza nikasema wamejifunza, na hata wananchi wanapotaka kitu au wanapopigania kitu waache wapiganie. Kama wanataka mabadiliko, basi tafuta njia ya kuelewana nao, hakikisheni mnasikilizana. Hapo itawasaidia kujua ni nini inataka kufanyika, nini haitaki kufanyika. Same na nchi zingine. Hapa inabidi watu waelewane, nini kizuri, nini kibaya, tunaweka katikati, tuna balance, then kila kitu kinakaa kinaeleweka. Lakini sasa ikitokea kifua nyingi, ndugu yangu, mtakuja kuuana mpaka dakika za mwisho. Hakutakuwa na benefit yoyote kwenye kuuana, lakini kwenye kuelewana, kusikilizana, ndio nchi inaweza ikasonga mbele, inaweza ikasonga mbele. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Make sure una subscribe, make sure una like, make sure una share kwa wale ambao waga wanafanya hivyo, and asanteni sana kwa hii support ambayo mnaendelea kunipa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.